Kuna ndugu yetu alikuwa aliuliza hapa Isa, anasema asalamu alaykum wa barakatuh. Samahani Isa, tumekuruka kidogo hapa. Anasema shekhe wangu, naomba uturudilie hilo umemalizia, sikuelewa. Ulitoa yani akitoa mtu sadaka ya mali ya haramu anapunguziwa mazambi? Yani mtu akitoa sadaka ya mali ya haramu, yani anasema hakuwa ameelewa vizuri, ni mazambi yanapunguka au inakuwaje? Naam.
Mtu akitoa sadaka ya mali ya haramu iko sampuli mbili. Kuna wakati unatoa mali ya sadaka ya haramu, unatoa sadaka ya haramu kwa nia ya wewe kujinufaisha, zambi zingaliki pale pale. Unatoa sadaka kama sadaka yako wewe kwenye mali ya haramu, zambi zingaliki pale pale. Lakini ukitoa sadaka ya haramu kwa nia ya kutubia, sio eti unapunguziwa, zinavutwa zambi zote zinavutwa. Sababu Mtume anasemaje? At-taubatu tajubu ma qablaha, tauba inavuta vyote vya zamani. Sio tubia na ndio tauba aslan. Tauba ya mali ya haramu ni kuirejesha kwa mwenye nayo au kuitoa sadaka kama haiwezekani kurejesha kwa mwenye nayo, kama mali ya riba kwenye benki ya riba, umeenda pale wakufanya account block, ukaenda wakupa zile za ziada, utawarudishia la benki, warudishia la benki, warudishia. Wale ni makafiri Sheikh, usiwape ile mali wale makafiri. Wanaweza kaitumia kwenye kuzuru Uislamu. Ile mali ichukue, nenda ukaitoe sadaka. Allah anasema ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, enyi waaminifu mcheni Allah, acheni yale yaliyobakia ya riba ikiwa mko waaminifu. Iacheni, iachie benki, lakini ikiwa ni benki ya Kiislamu mwachie. Fa in lam tafalu fa'adhanu biharbi min Allah, lakini ikiwa ni benki ya kikafiri kama kisi ulama walivyosema, usiwaachie, chukua ndio kuitoa sadaqa. Wallahu a'lam.
Naam, shukran wallahu ta'ala a'lam. Ahsan Allah ilaikum sheikhana.